Sisi ni Asalo TV, tunakupa habari zote muhimu Tanzania. Ukisubscribe kisha ukabonyeza alama ya kengele, Tanzania itakuwa kiganjani mwako. Asalo TV, tunalianzisha, tunalimaliza.
Kwa majina yako.
Kwa jina langu naitwa Abraham Noah Merinyo, ni kaka yake na marehemu. Kwa kweli ni jambo la kusikitisha sana lililotokea hapa. Kwa sababu ya mvua nyingi iliyonyesha, jambo hili ndio lilifanya kama mpaka likatokea. Ilikuwa kama saa 6 ya usiku, tayari nimeshalala. Kwa kweli kuna kijana mmoja ambaye alikuwa analala na wazazi wake pale, ndiye alikuja kuniamsha usiku. Akaja akaniamsha kwamba njoo baba, wazazi wangu wameangukiwa na ngema. Ilibidi nitoke kwa kweli, nilikimbia, mimi nikawa wa kwanza kufika pale, kukuta kwa kweli ni jambo la kusikitisha. Ilibidi tupige kelele na shemeji yangu na watu wakatoka wakatusaidia, tukasaidiana. Kwa bahati iliyo nzuri kwa kweli huyu mama tukamkuta tungema imemfunika mpaka kifuani kote. Tukajitahidi tukamuondoa pale, tukamkimbiza hospitalini, tukajitahidi pia kama tutaweza kumuokoa mume wake, lakini basi tukakuta kwamba tayari ameshaaga dunia na mtoto wake pia hivyo hivyo.
Msikilizaji angependa kujua nini kilichowashikilia zaidi baba na mtoto mkashindwa kutoa msaada.
Ni kwa sababu ya ngema nzito iliyoanguka ndio tukashindwa kumtoa. Ni athari ya mvua tu, wala hakuna lingine zaidi ya hilo. Ni mvua tu, kwa sababu mvua hii imenyesha kwa kweli, si hapa tu imenyesha, imetoa adhara nyingi. Basi hatuna lingine zaidi ya hilo kwamba kuna jambo hamna.
Lakini kuna ile usemi ambao majirani wanazungumza kwamba labda ukuta huu haukuwa wa kwake na nini ufamilia watakachoamua, labda nyie kama ndugu basi mmeamuaje zaidi?
Hapana, ile habari ya ukuta sio kwake, hiyo ni habari ya kifamilia. Ni ukuta tu ambao umejengwa, basi kwa bahati mbaya tu ikawa imeanguka, lakini habari yetu kwamba mambo mengine hapana.
Je, kuna jambo lingine ambalo nyie mnaweza mkafanya?
Hatuna la kuweza kufanya zaidi ya kuwahifadhi tu, kuwahifadhi waliofariki.
Labda mwenye ukuta ameweza kushirikiana na ninyi kwa namna gani?
Nafikiri mwenye ukuta aliweza kushirikiana na sisi kwa namna yote. Kwa namna yote kwenye msiba alikuwa ameshirikiana na sisi, kwenye matatizo yote haya tuko pamoja naye.
Nasikia kwamba ameweza kusema kwamba atatoa majeneza yote mawili. Hili ina uthibitisho gani?
Ni kweli kwenye familia amesema kwamba atatusaidia kutoa hizo sanduku mbili, ndio amesema, ni kweli.
Tukio limetokea majira ya saa 6, ukuta umeanguka wa jirani kwa marehemu na ikaleta maafa, ikaleta changamoto kubwa tu, na mama naye aliumia, lakini anaendelea vizuri.
Labda hili tukio ni baba na mtoto ndio wamefariki, lakini hili likoje zaidi, mwenyekiti, undani wake katika tukio hili?
Undani wake ni ajali kama ajali nyingine, kwa sababu kama ukuta umedondoka ikawaua watu, ni ajali kama ajali nyingine, kwa sababu mwenye ukuta hata yeye mwenyewe ni muhanga katika hilo, kwa sababu hakupenda ukuta wake uanguke. Kwa hiyo ni changamoto kama changamoto nyingine, japo inauma.
Nyie kama serikali mnachukua hatua gani kulingana na tukio kama hili la kiti katika kuunganisha familia basi hizi?
Ndiyo, familia kama familia, sidhani kama wana changamoto yoyote. Kitendo cha ili tuseme tuwaunganishe, sijasikia changamoto yoyote mpaka sasa hivi. Na wajibu wangu kama kiongozi, sio wajibu wangu mimi kuwafarakanisha watu, ni wajibu wangu kuwaleta watu pamoja, lakini ni pale unapoona viashirio ambavyo haileti amani. Lakini kama amani ipo, basi tunaendelea kutulia kuwaombea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hawana shida, sijasikia si shida yoyote mpaka sasa.
Lakini vifo hivyo vimetokana na ukuta wa mtu mwingine. Mwenyekiti, hili linakuwaje kwa undani zaidi? Hebu msikilizaji angepasa kujua zaidi.
Imetokea ni ukuta wa mtu mwingine, ni mtu amejenga ukuta wake juu, alafu marehemu naye alikuwa anaishi chini, kwa hiyo ni kama bondeni kidogo. Kwa hiyo ukuta umeanguka, ilivyoanguka ikaangukia nyumba, na ni chumba ambacho analala marehemu na mke wake na watoto kwa ujumla, kwa maana yule mtoto mdogo ambaye sasa naye amefariki. Kwa hiyo ilivyoanguka ukuta ule ikaleta maafa yale. Kwa hiyo ni ukuta wa mtu ndio, lakini sasa anaishi upande wa chini na yeye yule anaishi upande wa juu.
Sasa ni hatua gani ambayo mnachukua nyie kama serikali?
Hatua ambazo tutachukua kama serikali kwa hili sasa, hatuna namna kwa sababu hatuwezi kubadilisha historia. Tukisema tubadilishe historia, hatuwezi kubadilisha historia. Lakini hata na wewe mwenyewe mwandishi wa habari unasikia nikizungumza hata mara nyingi kwamba hata watu wanavyojenga waje ofisini waombe kibali ili mwisho wa siku tuone ujenzi ule pia usije ukaleta madhara. Kwa hiyo mwisho wa siku tunawashauri wananchi kwamba wanavyojenga, kabla hawajajenga wapate ushauri, kwa sababu tuna mainjinia ambaye wako pale halmashauri wameajiriwa na serikali kwa ajili ya kushauri. Lakini pia mimi niseme tu hii ni ajali kama ajali nyingine, lakini mwisho wa siku imetuamsha tena zaidi kuwakumbusha wananchi wajibu wao, hata kama tunazungumzaga nao. Lakini sasa kama tulikuwa tunazungumza kwa spidi ya 40, sasa tutakwenda spidi 80 hadi 100.
Labda una ushauri gani kwa wananchi wako kulingana basi huu ni msimu wa mvua.
Nikushukuru sana mwandishi wa habari, na ni kweli ni msimu wa mvua ambaye imeleta changamoto kwenye kijiji. Tunapozungumza habari ya kifo hicho, sio kifo hicho tu. Tumepata changamoto ya nguzo za umeme kudondoka na kuleta pia madhara, lakini sio madhara makubwa sana. Na mwisho wa siku nimezungumza na TANESCO na wamekuja asubuhi wamefanya marekebisho hayo. Lakini ukitoka kwenye kitongoji hicho ambacho kina maafa sasa kwa maana ya Oloirowua, Olturoto nayo si salama kwa maana ya maeneo haya ambayo tupo nao wamepata changamoto ya maji mengi kuingia kwenye nyumba za watu. Kwa hiyo kuna changamoto ipo. Kwa hiyo mimi ni waase wananchi wangu kwamba kwanza wawe tahadhari na kipindi hiki cha mvua, waweke tahadhari kabisa, kila mmoja aweke mazingira yake vizuri. Lakini lingine, kuna miti ambazo ziko pembezoni mwa nyumba. Wito wangu kama mwenyekiti wa kijiji na kama kiongozi na ni msemaji wa wananchi, watoe miti zilizoko pembeni mwa nyumba. Nina operation kama sio hawa watu wanazika siku ya Alhamisi. Nilikuwa na operation siku ya Alhamisi ya kuhakikisha kwamba miti zote zilizoko pembezoni mwa nyumba hakuna cha itifaki, hakuna kuomba kibali, ni kupita na chenso na kukata. Kwa nini mwandishi wa habari nasema hivyo? Itakuwa ni aibu na ni fedheha kwenda kusimama na kutoa salamu za serikali kwa vifo ambavyo wakati mwingine kumbe tungeweza kuzuia. Kwa hiyo wito wangu, wajitahidi kutoa kwanza miti zilizoko pembezoni mwa nyumba, lakini pia waeke mitaro pale ambapo maji yanapita, hivyo wajitahidi tu kwa tahadhari.
Kwa majina yangu naitwa Esther Jonas. Tumelipokea hivi, hapa duniani hatuna mji udumuo. Kama mimi mama, natakiwa nisiwe na siri na mume wangu, au wewe baba usiwe na siri na mke wako, kwa sababu wakati wowote Mungu anakuja. Je, anapokuchukua unaachaje watoto wako kama una siri? Baba, labda una kitu chako, mshirikishe mke. Kama unaogopa kumshirikisha mke, mshirikishe hata mtoto, ili wakati huo utakapofika wa kunyakuliwa, ukuta hata watoto wako wanajua.
Esther, nimekuona mkiwa mnahangaika labda kuchimbua vitu katika nyumba hii na naona kama mmepata kabulungutu cha fedha. Hii kuna ukweli?
Tumepata hela lakini sio nyingi. Siwezi nikajua kiasi chochote, maanake nimeelekezwa nitafute sketi ya rangi fulani ya kaki, na nimeitafuta, nimeipata, nimemkabidhi mwenyewe baada ya kukuta ina hela. Kwa hiyo sijazihesabu.
Lakini hili labda unalizungumziaje katika wanaotusikiliza wajifunze nini?
Wajifunze kutokuwa na siri ndani ya mume na mke, mke na mtoto.
Unamaanisha nini Esther?
Namaanisha kwamba inawezekana wakati wa Mungu ukifika, kama leo ndugu yetu ameondoka Lorivi, kama labda alikuwa na siri na mke wake, hajui mke wake au hajui watoto wake, tayari ile mali inapotea, au tayari kile kitu alichokuwa nacho cha ushirika kitakuwa kina faida ndani ya familia, itakuwa inafaidisha watu wengine nje ya nyumbani.
Hili tukio wewe umeliona.
Nimeliona ni uchungu mkubwa sana. Inatakiwa sisi watu wa Mungu au mtu yoyote ambaye anajua duniani tunaondoka awe tayari kwa wakati unaofaa na wakati usiofaa, kwani hujui saa yako ya kuondoka ni ipi. Kama huyu baba ameondoka katika wakati wa kulala, kwa hiyo hakujua hata kwamba atatwaliwa, ameondoka na mtoto, ndio siku yake imefika. Na Biblia inasema, tazama, watakuwa wamelala, wako wawili shambani wanalima, mmoja atwaliwa, mmoja anabaki.
Kwa majina yangu naitwa Francis Merinyo Molel, ni mwenyekiti wa familia hii ya Merinyo. Tukio hili nimelipata majira ya saa 6 usiku kwamba ukuta umeangukia kwenye nyumba ya marehemu kwa sasa. Ndugu mtangazaji, ukuta huu ni ukuta wa ndugu yetu ambaye tulimkaribisha na amejenga ule ukuta kwa taratibu zote, hakuna shida kabisa. Kwa bahati mbaya ndio tu mvua imenyesha ndio ukuta ukaanguka, ukaweza kuangukia nyumba ya marehemu na kuweza kusababisha kifo ya Lorivi Noah na mtoto wake Glory Lorivi.
Ndugu mtangazaji, tukio hili limetushtua sana kwa sababu ni tukio kubwa sana ambalo katika historia yetu ya familia ya Merinyo hatutaisahau, kwa sababu ni pigo kwetu sisi familia na ni pigo pia kwa kitongoji na hata kwa taifa. Tumehuzunishwa sana na kifo hiki, lakini hatuna la kusema. Mheshimiwa mtangazaji, kwa kifupi ndio tuko kwenye taratibu, kwa sababu tumetoa taarifa hizi kwenye vituo vya polisi, kituo chetu cha USA tumeshatoa taarifa na kumewatuma wanafamilia wameandika maelezo yao kule, na polisi wameturuhusu kwamba tufanye taratibu, wakitegemea pia kwamba wanaweza wakawatuma wawakilishi wa polisi kuja kushuhudia tukio hili. Lakini sisi kama familia tumeshapanga kwamba tutafanya mazishi siku ya Alhamisi, ndugu mtangazaji.
Lakini mbali na haya yote kutokea, unafikiri kwamba katika hiyo nyumba ilikuwa na watu wangapi?
Katika nyumba hiyo, ndugu mtangazaji, kulikuwa na familia ya watu wanne. Alikuwepo marehemu mume wa baba watoto na mama watoto na watoto wawili, lakini mtoto mmoja yeye alikuwa anakaa hapo sebuleni, mtoto wa mwingine alikuwa amelala kwenye chumba kingine na baba na mama walikuwa wamelala kwenye chumba chao wawili.
Labda katika tukio hili kutokea, uokoaji ulikuweje?
Uokoaji ulifanyika haraka sana kwa sababu mara ilipotokea basi mama, kwa sababu yeye alikuwa hajafunikwa na ile ngema, yeye aliweza kulia na familia wengine waliweza kukimbia na kuwaita watu. Na ndugu Abraham Noah ndiye aliyekuwa wa kwanza kufika kwenye eneo la tukio, aliweza kupiga kelele na kuwafanya watu wakaja wakaenda kufanya swala la uokoaji.
Sisi ni Asalo TV, tunakupa habari zote muhimu Tanzania. Ukisubscribe kisha ukabonyeza alama ya kengele, Tanzania itakuwa kiganjani mwako. Asalo TV tunalianzisha, tunalimaliza.